Mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Of course leo tuko na mgeni wetu ambaye ni mdau wa mziki. So tuko hapa kwa ajili ya kupiga story, atuelezee ametoka wapi na kwa sasa hivi amefikia wapi. Naitwa MC Kibunda, usiondoke mbele ya skrini yako, ndio tunaanza hivi. Bana, kama nilivyokuambia kwamba leo niko na mdau lakini pia ni msanii, ni mwimbaji bana. Mama yetu atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, alafu atatuambia ametoka wapi kimziki. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo kabisa. Karibu karibu.
Asante.
Kwa majina yako unaitwa nani mama?
Majina yangu halisi naitwa Happiness Aristides Ruchungura.
Tumesikia kwamba wewe ni mwanamuziki na umekuja hapa kimziki zaidi. Tunataka utuambie historia yako sasa. Wakati unaanza harakati za sanaa umetokea wapi na hapa ulipofika umefika wapi sasa? Tupe historia yako kwa niaba ya watu ambao hawafahamu ili wajue umetoka wapi.
Okay, mimi kwanza ni mwenyeji wa Sumbawanga, lakini mzaliwa wa Bukoba.
Okay.
Kwa habari ya mziki nimeanza toka nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa na idea ya utunzi pamoja na kuimba akapela. Of course sanaa nimeanza mbali sana toka miaka ile ya 96, 95. Tunaimba imba nini. Mwaka 2003 nikaamua kutafuta studio ilipo. Miaka hiyo studio zilikuwa hazipatikani kiurahisi. Yaani studio ilikuwa ni Dar es Salaam pamoja na Arusha. Arusha kwenyewe kule kuna studio mbili. Kuna studio ya Tengwa Record pamoja na Acid Njiro Record ilikuwa ndani ya nani ya ule ukumbi nani uwanja wa Nane Nane. Kwa hiyo sanaa tumeanza ni muda mrefu sana, tulifight, tukapambana. Kwa bahati mbaya hatukufika mbali, lakini bado tunapambana, hatujakata tamaa, tunaenda.
Bado mnaenda.
Na kuna kipindi fulani sema unajua kwenye sana, kwenye safari ya maisha ni ndefu sana, ina vizingiti vingi. Of course Mungu alikuwa amenijalia kukutana na Marehemu Complex.
Okay.
Walikuja kwenye show Arusha, walikuja pamoja na Juma Nature nakumbuka, na mwanadada kati sio kama sikumbuki kama ZB au yule mwingine, wakaja kufanya show. Kabla ya kupanda wao mastaa tulikaribishwa sisi tukapanda. Nikapiga kibao kimoja kinaitwa House Girl.
Okay.
Of course nilishapita kama maisha fulani magumu magumu. Kwa hiyo nilisha kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo nilifika sehemu kwa mtu mmoja nikafanya kazi akaninyanyasa sana. Niliamua kutunga nyimbo special kwa ukumbusho mpaka leo naikumbuka nyimbo yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilipiga ile nyimbo ya House Girl. Wakaipenda sana yule Mwalimu Complex, akasema ile huyu una kipaji. Nikasema eh. Akasema sasa mimi nataka nikupe ofa. Ni tukitoka hapa tukimaliza show hapa tutakwenda trip yetu, tukimaliza tutarudi Dar es Salaam. Tukirudi Dar es Salaam unitafute kabla ya mwezi wa 4. Alikuwa bado hajafa. Basi kweli nilitafuta, nikatoka nikatafuta nauli, nikaenda. Nilipofika tulionana kwenye studio yake tukazungumza, akasema sasa hizi nina mlolongo mwingi, hizo sasa kina data ndio wako hewani, kama unawakumbuka, kama ulikuwa bado umezaliwa au kama ulikuwa bado walikuwa ndo mastaa.
Tulikuwa tupo tupo.
Sasa ukimzungumzia Datas kama sasa hizi unamzungumzia Zuchu, unaona? Kwa hiyo walikuwa ni watu maarufu sana. Kwa akasema kuna kazi fulani nafanya hapa ya hao mastaa, nikimaliza basi akanipa promise, akasema baada ya wiki 2 urudi. Sasa tumekaa, unajua maisha ya Dar es Salaam, ndugu wenyewe unaona wa kuungaunga, unaelewa? Kwa hiyo nikaishi kwa tabu tabu hivyo hivyo nikisubiria ile promise. Wakati nasubiria promise bwana, bahati mbaya hata wiki moja ilikuwa haijaisha, ya pili yake nikawa nimesikia amepata ajali, amefariki. Kweli nililia sana.
Okay.
Kwa hiyo nikasema Mungu, da, yani nimepambana hivi, nimetoka kule, nimembali Sumbawanga, nimekuja Arusha, nimepambana na unga unga, nafanya kazi, naenda studio, afu umenikutanisha na watu kama hawa tena.
Eh, ndio hivyo yani.
Kweli nikata tamaa, nikaamua kurudi nyumbani kuendelea na maisha mengine. Kwa kwenye mziki nina historia kubwa sana.
Kubwa sana.
Wapo mastaa wengine hawajahangaika, lakini wengine wamehangaika. Kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana, hususan kwenye habari ya kutimiza ndoto zako. Changamoto nyingi ziko nyingi sana. Kweli shoti story ndio hiyo. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza kulingana na muda. Lakini mziki nilipambana sana sana sana.
Okay.
Nakumbuka mpaka mwaka 2005 tulikuja, nikarudi hapa Sumbawanga, nikakaa, nilivyokaa nanili tukawa tumeitwa na nani CCM pale.
Mm.
Waliposikia tunaimba imba, tulikuwa kula watu watatu. Tukawa tumeitwa na CCM, wakatuambia tu tunatunga nyimbo za kuhusu nani kipindi cha kampeni. Nakumbuka na nyimbo yangu moja enzi hizo ilikuwa ni utawala wa Mheshimiwa Kikwete. Kwa tunaimba hii special kwa Mheshimiwa Jakaya, uko makini kila sekta takaya, ona sasa Tanzania inang'aa, kweli tunakiri kwamba wewe taa. Hivyo unaona, tulikuwa tulifanya vizuri sana na ikapita kwa kishindo miaka ile, ikapita vizuri sana bila mawaa yoyote.
Pita hivyo.
Basi nakumbuka tuliitwa na katibu na no, ne, na katibu wa wilaya wa mkoa wa wilaya wa CCM, akasema mmefanya kazi nzuri sana, nifanyaje juu yenu? Basi watu kila mtu akaongea jambo lake na nini, anyway ni hatuwezi tukazungumza kwenye nanilio, lakini ni watu ambao ni tulikuwa tunapambana na miaka ile wasanii walikuwa hamna huko, yaani msanii wa kike nilikuwa mimi Sumbawanga nzima.
Sahihi.
Kwa hiyo tulipambana. Nikisema ni sanaa ni ya muda mrefu, nakukumbusha enzi za mzee Msengezi ndo alikuja na studio yake baadaye sana, unaona. Kwa hiyo tumetoka mbali kimziki, tumetoka mbali, lakini bado ninayo imani, iko siku isiyokuwa na jina, Mungu atanikutanisha na mtu atakayeniinua.
Sawa. Sawa. Sasa basi, baada ya mikiki yote ambayo ulipitia huko ambako ulipokuwa, nasema Arusha na Dar, baada ya kurudi hapa sasa, hapa Rukwa, tuambie sasa mziki kwa sasa hivi unauonaje?
Kwanza mimi kwa kweli yani na kwanza napenda kuwapongeza wasanii wa Sumbawanga. Kwa sasa hata wazazi wameupokea. Zamani ilikuwa sio rahisi kwamba wewe mtoto muage mama kwamba nakwenda kufanya show au naitwa sehemu fulani niende nikaimbe, ilikuwa haiwezekani. Lakini mimi napenda kumshukuru Mungu, mamangu alikuwa anauelewa. Alikuwa mimi anikatalia. Ananiambia nenda kajitunze, fanya kile ambacho ambacho una uhitaji nacho. Alikuwa mimi anikatalia na alinisupport kwa kiasi kikubwa sana. Lakini zamani muziki yani ilikuwa kupokea wazazi walikuwa wanasema ni miziki ya kiuni kiuni na nini. Lakini kwa sasa naona wazazi wamefunguka, mzazi mpaka anaamua kuchukua mtoto wake na anampeleka enda kasomee muziki na nini. Yani umefika sehemu sasa wazazi wamewaelewa watoto, kila mtu ana kipaji gani. Nataka kuwa producer, anamtafutia shule, anahusika na mambo hayo. Naona sasa hizi wazazi wamepokea, lakini na vile vijana wamejitokeza kwa wingi. Sema wengi wanakosa support. Lakini kama angekuwa labda Mungu anajalia watoto wanainuka, kama hapa tuna waimbaji wazuri sana. Nilikuwa nasikiza nyimbo za kijana mmoja anaitwa nani yule, nilikuwa namsikiliza, hapana, wa Sumbawanga, anaitwa nani, da nini sijui, Dabeto.
Jay Melody. Nani?
Anaimba, unajua anaimba, ukimchukua yule mtoto kijana yule ukamweka na msanii mkubwa hakuna tofauti. Sema nini huyu amekosa mtu kufanyaje wa kumuinua. Yani kuna watu wamekosa upendo.
Turudi hapo hapo. Umezungumza kwamba Sumbawanga wanafanya vizuri, lakini pia umemzungumzia Dabeto. Ni kijana ambaye anapambana. Kwa nini Dabeto sasa na sio wasanii wengine wakati wapo wengi?
Yaani nimetolea mfano tu kwa haraka haraka kwamba hichi ni kipaji kipo ndani ya Sumbawanga.
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri kikweli. Yaani nimemwona tu kwa muda mfupi, mimi of course sijamzoea, ni mwaka wa 2003 kama mara mbili au mara tatu, lakini wako wasanii wengi wakubwa, wengi wakubwa. Naona maproducer kama Kuna kijana anafanya vizuri, si producer mzuri anaitwa Supermodo, nimeona amepewa mpaka tuzo. Ni vijana yani kwa kweli saa hizi studio ilikuwa kupata ilikuwa ni shida. Saa hizi watu wengi wa muziki wanajiwekeza kwenye ma studio. Kwa hiyo wasanii hawapati ile heka heka kutoka hapa kwenda huko mbali kufanyaje.